Anaweza kawa sababu.
Yaani mimi si mshauri. Japokuwa Dula najua mshirikina, unaona vizuri, Dula mshirikina namjua na ushirikina naupenda kwa sababu ukimwangalia hata Dula mwili wake unachale kama kibao cha kashata. Najua hilo swala. Lakini mimi simshauri Zaiylissa kurudi kwa Dula. Atakuwa ameenda kufa.
Kivipi?
Kufa hata kwa dau. Labda wanjunjane.
Kwa hiyo lile gari
Kunjunjana kisirisiri wanjunjane. Lakini kusema kwamba binafsi aende kwa Dula.
Lakini tunakumbuka vizuri alimnunuliaga gari Manara alimpa gari Zaiylissa.
Nani? Kwani sijui ilipata ajali gari imetoka. Ilipata, mimi nakumbuka mwisho ilipata ajali.
Ndo haijatoka gereji mpaka kwa maana Manara hana uwezo kutoa gari gereji.
Ah, sijajua sasa behind kwa sababu tumeona mwanamke sasa hivi ana request kama mimi tu.
Ana request wewe na yeye hamna tofauti, ila uzuri wewe una gari yako umepewa na umenunua na elimu ukapewago kipindi kile.
Mwendo wa boda boda. Na mwendo wa boda boda.
Kwa yeye mwenzetu kaingia kwenye umaskini asirudi kule.
Asirudi kwa Dula Makabila.
Lakini Dula inaonekana
Akitaka brand yake itulie vizuri, asirudi kwa Dula Makabila.
wanasema Dula ndo sababu ya hichi.
Haiwezekani, Zai tu labda huenda tu mwenyewe alikuwa na muda wake, target zake, target zimeisha, akaamua move on.